Ebana, kutokea Magomeni Mikumi mpaka uwanja wa Kaitaba Bukoba, mkoa wa Kagera, Simba Sports mabao 5. Nipo na Shabani Mpira Pesa ambaye ameutazama mpira ama mchezo kwa dakika zote 90. Wanasimba ambao mmefunga safari kutoka huku mpaka Bukoba, hali yenu iko vipi?
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama na tumepata ushindi wa kishindo sehemu ambayo kwetu inakuwa ni changamoto kupata matokeo. Lakini tunashukuru Mungu kwa kujipanga kwetu na kujipanga viongozi wetu pamoja na support ambayo tunaitoa, tumepata matokeo hayo. Kwa upande wetu Bukoba ni kilomita 1400 kama na 80. Kwa hiyo unapopata matokeo ya ushindi mkubwa kama hivi tunajisikia faraja kwa kweli.
Shabani, Simba Sports dakika 45 za kipindi cha kwanza imebadilika kutokana na uwepo wa Elie Mpanzu uwanjani au kuna kingine cha ziada ambacho kimeifanya Simba kuonekana ya tofauti kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza?
Simba imecheza vizuri dakika zote, hata kipindi alivyokuwa Mpanzu. Mpanzu nadhani kaleta shida nyingine. Mimi naweza nikasema mabeki wajiandae, kwa sababu unapomwangalia jinsi anapocheza, mikimbio yake na jinsi anapochukua mpira, ina maana shida nyingine imekuja kwenye klabu ya Simba ambayo inaweza ikasumbua watu zaidi ya hapo. Lakini ukiacha Elie Mpanzu, labda nimzungumzie Chuma Charles Ahoua. Mimi huaga na Charles Ahoua. Unapomzungumzia Charles Ahoua, unazungumzia mtu ambaye anatengeneza mipango ya klabu yetu kupata matokeo. Ni mtu ambaye ni bora. Watu wengi hawamuelewi Charles Ahoua, lakini kwa jinsi ya staili yake alivyo, mpaka uwe mtu wa mpira sana uelewe kitu gani Charles Ahoua anakifanya. Nimpongeze, lakini Elie Mpanzu niwapongeze viongozi wangu, wameleta shida nyingine kwa mabeki wa timu zetu za Tanzania bara na timu zingine katika mashindano ya kimataifa.
Shabani Mpira Pesa, booster sasa imefungwa kwa mnyama Simba Sports. Kwa yoyote anayekutana naye ni mechi inachezwa kama fainali.
Sisi kwetu kila mechi ni ngumu na tunaheshimu wapinzani, lakini tulikuja Kagera kwa tahadhari kubwa, kwa sababu Kagera kama nilivyozungumza mwanzo, Kagera ni klabu ambayo inatunyima matokeo. Tukifika hapa tunaambulia sare, tunaondoka na pointi moja au then tunapoteza mechi. Kwa hiyo tahadhari yetu na ndio imetufanya mpaka tupata matokeo, lakini zaidi timu yetu ni bora. Nimeona uingiaji wa Elie Mpanzu kwenye kikosi umekuwa sawa sawa, lakini nimemuona Yusuf Kagoma kaingia kutokea benchi na yeye vile vile amekuwa sawa sawa. Lakini ukimzungumzia kapteni, kiongozi, msaidizi Fabrice ni mtu ambaye anabadilisha timu yetu kuwa bora zaidi ya vile ilivyokuwa. Kwa hiyo ni wapongeza wana Simba, lakini kwa upande wetu tumefurahia matokeo, ila upande fulani tunawashauri viongozi wetu wahakikishe wanasajili beki mwingine wakati na mwalimu Fadlu Davids akae na beki zake atengeneze, kwa sababu kama leo goli mbili zilizopatikana, hata kama katika mchezo kuna matokeo ukikosea unafungwa, lakini kwa kusema kweli zimetumiza nafsi, na nimemuona Pimpin Kamara akiwa kasikitishwa sana na goli zile mbili ambazo zimemuulia clean sheet yake ya 11 mfululizo.
Ebana Shabani Mpira Pesa, kuna minong'ono ambayo inaendelea kwa waja. Kwanza kwa Fabrice Luamba Ngoma, anaona kwamba mkataba unaelekea ukingoni, hivyo makali yanaongezeka ili wanasimba kandarasi iongezeke. Lakini kwa Joshua Mutale watu wanaomba dua zizidi kuwa upande wake.
Unapomzungumzia Fabrice ni mtu ambaye yeye ana uzoefu wa mechi zote za ndani za nje, kwa hiyo tumeona uwezo wake. Wachezaji kama haya hata kwenye timu kubwa Ulaya tunaona wapo. Tumeona Barcelona wameenda kumchukua mshambuliaji ambaye mkongwe na anawapa mafanikio. Simba tuna kiungo bora mkongwe, lakini ni mtu ambaye ana vitu, sio mkongwe wa ukongwe wake kutoka kwake. Kwa hiyo kwa pale fulani nadhani viongozi wetu kile kitu anachokifanya Fabrice kila mtu kakiona, inshallah watakaa naye chini, kijana akapenda kuja kucheza Simba na Simba tunampa huduma anazohitaji, basi tunaweza tukazungumza naye tukampa mkataba hata wa muda mfupi ili aweze kutusogeza kutoka hapo. Lakini ukimzungumzia Joshua Budo Mutale ni mchezaji mzuri, ila inabidi lazima wamkalishe chini ili kuwezekana kuna baadhi ya vitu aweze kurekebisha, arudi akiwa kwenye fomu yake kama ile tuliomuona akiwa yuko Zambia. Ni mchezaji mzuri, lakini na yeye anahitaji muda ili kuwezekana aweze kufanya vizuri, kwa sababu kwenye namba yake inabidi apambane. Kuna watu wengi, nimemuona Laza Kijumba cha Sambi kaingia akafanya kitu kimoja kikubwa baada ya kutoka Elie Mpanzu, nadhani kaingia Joshua Budo Mutale. Sasa unapozungumzia hao watu lazima na wewe uweze kupambana. Kwa hiyo Joshua Budo Mutale mchezaji wetu, na tutamtakia kila la heri aweze kukaa vizuri tuweze kufanya sawa.
Kijana kutoka bonde la mto Kilombero mpaka viwanja vya Msimbazi Kariakoo jijini Dar es Salaam, kutokea Kaitaba, mguu wake umefanya asisti safi mbili kwenda kwa tunamzungumzia Bull Striker Mukwala Steven Desse.
Yes.
Unamzungumziaje mabao mawili ya Steven Desse Mukwala ndani ya mechi moja kwa maana ya Kagera Sukari, lakini mguu wa pasi salama za mwisho Ladack Chasambi?
Napongeza wote kama nilivyompongeza Yusuf Kagoma kwenye goli la Kibu Denis mkandaji siku tunacheza na wale wa Tunisia. Nampongeza Ladack Chasambi kwa sababu mchezaji unapokuwa na akili ya kutengeneza nafasi baada ya wewe kufunga, mwalimu hivyo vitu anavihitaji, kwa sababu timu inakuwa timu watu wote. Kwa hiyo kila mtu anahitajika amtengenezee mwenzio nafasi au na ukipata nafasi ufunge. Kwa hiyo kwanza chumvi ya mboga ya magoli ambayo kafungwa Steven Desse Mukwala, cheka mrefu kuliko cheka yoyote, niseme nampongeza Ladack Chasambi na nimwambie mdogo wangu bado umri wake mdogo, apambane, atahitajika katika AFCON ya 2027 anahakikisha anaibeba bendera ya Tanzania, kwa sababu unapoizungumzia Simba tunatengeneza vijana ambao watakuja kuipa heshima Tanzania kama tulivyofanya huko nyuma kwa wachezaji wetu kama kina Mohamed Mwameja, wakina Juma K Juma, wakina Aishi Salum Manula. Kwa hiyo sasa hivi tunatengeneza Ladack Juma Chasambi aje kubeba AFCON ya 2027 Tanzania. Lakini la pili nimpigie Steven Desse Mukwala, ni striker ambaye anajua kitu gani anafanya, na nimpongeza na nimwambie tu aongeze bidii, kwa sababu bado vita ndio kwanza imeanza. Tuna mechi ya 13, bado tuna mechi tatu mbili za kumalizia, lakini zeni tuna mechi zingine 15 za kumalizia raundi ya pili. Kwa hiyo niwaambie wana Simba, ubaya ubwela ulikuwa Bukoba, ubaya ubwela unarudi KMC Complex kuja kumkanda JKT Tanzania.
E bana, tunamaliza huku Dar es Salaam wenyewe wanasherehekea hat-trick. Bukoba nyewe mnasherehekea nini huko?
Sisi tunasherehekea pointi 3. Hat-trick ni kitu cha kawaida kwetu. Ukifunga hat-trick, ukifunga goli moja, ukifunga ngapi, kinahesabiwa pointi 3. Lakini wao kwa sababu hawana kitu cha kusherehekea zaidi ya kupongezana hat-trick, hata wapongezane. Lakini hata ukiangalia sasa hivi timu yetu ndio timu ambayo imefunga magoli mengi, timu yetu ambayo katika rekodi za kufunga magoli machache ipo. Sasa kama mtu anazungumzia hat-trick au kafungwa magoli mengi, ina maana huyo mtu ni dhaifu, muache azidi kuendelea na udhaifu wake, kama udhaifu ambao wanauonesha sasa hivi wa kupewa wachezaji wa mkopo na timu ndogo kama Singida Black Star. Ni masikitiko makubwa klabu kubwa kama nyuma mwiko kupewa wachezaji wa mkopo dhidi ya Singida Black Star. Sasa udhaifu mwingine wanaweza kuonesha wanafurahia hat-trick wakati mnyama bado yule kileleni, na kule tuna baridi, na baridi hili tuwaambie mpaka mwaka unapinduka sisi tutakuwa pale juu.
E bana, hii hizi bao tano ndo za kufungia mwaka au tutarajie mengine kwenye michezo ambayo imesalia ambayo inatamatisha mwaka 2024?
Bado tuna vita dhidi ya Singida Black Star. Nadhani kila mtu anajua Black Star Singida ndugu yake nani. Kwa hiyo tunataka kuwaonesha kwamba safari hii ubaya ubwela tumeudhamiria. Tukitoka na JKT Tanzania tunaenda kuhamia kwa Singida Black Star. Niwaambie wana Simba wa Singida wakae tayari kuisapoti timu yao, na inshallah kesho asubuhi majira saa 2 tunaanza safari kuelekea Dar es Salaam, tukiwa tunatoka Bukoba na tunafanya maandalizi ya mechi yetu dhidi ya JKT. Tukimaliza hapo tunakula Christmas, tunaelekea kwenda kumnyonga shoga yake mtu kwao Singida Black Star.
Sisi tuliopo hapa jijini tunasubiri senene pamoja na matoke kutokea huko Bukoba.
Bwana, umenikumbusha matoke. Matoke toka nimefika hapa sili chakula kingine zaidi ya matoke. Na hao senene basi inshallah wale wote wanaekuja Mpira Pesa tunawaambia inshallah Mwenyezi Mungu akijalia Jumatatu saa 7, saa 8, saa 10 tutawasili katika viwanja vya Mpira Pesa Magomeni Mikumi, tukiwa na nguvu zote, tukiwa na mkono wa goli 5 ambao tumemnyonga yule aliyokuwa anajifanya yeye kimbelembele.
Bwana wewe. Naam.
Kwa hiyo tunawaambia waje Magomeni Mpira Pesa, waje kutupokea, tuanze wote kufanya maandalizi kwa sababu ya mechi yetu dhidi ya JKT Tanzania siku ya Jumatano inshallah.
Mimi kushukuru sana Shabani Mpira Pesa, nikutakia wakati mwema kutokea huko Bukoba, Kagera.
Nashukuru sana, niwaambie huku Bukoba kuna baridi murwa sana na kamvua kananyesha kadogo kale kakubembeleza. Kwa hiyo nanyi nawatakia kila heri na niwape pole kwa joto tunalolipata katika jiji letu la Dar es Salaam. Sisi tunakula raha huku Bukoba.
Umeoa kaka Shabani, ujishikilie huko ulipo. Asalamu alaikum.
Hapana, nafuata mpira hivi, sifuati kingine.
Shukran sana.
Inshallah sana.